Ikiwa ni katika kuelekea kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League ya mwaka 2024 2025, tayari vigogo wawili wa kandanda Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga wamekwisha tambulisha jezi zao mpya zitakazotumika msimu mzima kwa mashindano ya ndani. Mambo yamekuwa ni mengi sana mtaani baada ya mashabiki wa pande zote mbili kutambiana ubora wa jezi zao na kila mmoja akiamini jezi yake ni nzuri kuliko ya mwenzie. Moja kwa moja UBA Kigoma kupitia Kapla Mtaa tumefika KB Sport Dealers, moja ya duka kubwa sana la uuzaji wa vifaa vya kimichezo hapa mkoani Kigoma. Lengo ni kujua mapokezi ya jezi mpya yamekuwaje na ni timu gani hasa imekuwa na mwamko baada ya uzi mpya kuingia sokoni. Mimi naitwa Rahma Bilali, nahodha wa kipindi hichi. Liberatus Bada ndio mmiliki halisi wa duka hili la KB Sport Dealers. Wakati tunaanza, naomba nikuchokoze kidogo. Hivi msimu mpya unavyoanza, alafu zile jezi za msimu uliopita bado zipo, huwa mnazipeleka wapi?
Jezi za msimu uliopita zinaendelea kuwepo pia. Huwa zinaendelea kuwepo.
Hamzipeleki popote?
Hapana, tunakuwa nazo.
Timu kama tunavyojua msimu unaelekea kuanza, baadhi ya timu zishatambulisha jezi zao mpya. Ni jezi gani uliokuwa unaisubiria kwa hamu ili uweze kuiweka?
Jezi zote huwa tunazisubiri kwa hamu kwa sababu wateja wetu huwa ni watu wanaohitaji vitu vipya kila siku. Kwa hiyo ni jezi zote tunazisubiria kwa hamu.
Mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao ni miongoni mwa mikoa ambayo ina mashabiki wengi wa Simba Sport Club. Baada ya jezi zao mpya, mwamko wao kuja kununua ulikuwaje?
Mwamko wa washabiki wa Simba ni mkubwa. Mwamko ni mkubwa.
Mwamko ni mkubwa, yani walikuja kununua wengi sana.
Ukisema mwamko ni mkubwa, moja kwa moja inakupeleka kwenye idadi ya wateja wanaohitaji jezi hiyo, kwa sababu kama idadi ya wateja itakuwa chini, actually mwamko utakuwa mdogo. Lakini ukisema mwamko ni mkubwa, tafsiri yake ni kwamba idadi ya washabiki wanaofika kununua jezi ni wengi.
Ule mzigo mara ya kwanza walioingiza dukani umeisha au bado upo kwa jezi za Simba?
Umeisha.
Umeisha. Kwa hiyo umeagiza mwingine. Namna timu inavyofanya vizuri, pia imani kwa mashabiki ndio inavyozidi kuongezeka. Tumeona Yanga msimu uliopita imefanya vizuri pia. Baada ya jezi za Yanga kutambulishwa, umeona ni kwa namna gani Yanga walilipokea hili swala hasa kwenye ununuzi wa jezi mpya?
Kiuhalisia ni kwamba hata kabla hazijatambulishwa bado washabiki wa Yanga walikuwa wanahitaji hata kuweka oda, wakiamini kwamba yani kwa Yanga hii kumiliki jezi mapema ni muhimu.
Kwa nini unafikiri walikuja kuweka oda mapema sana?
Waliweka oda kwa sababu unajua mpira ni kitu cha pressure. Kwa hiyo kama mtu akifurahishwa, pressure yake ile anaihamishia kwenye nini? Kwenye jezi kama sehemu ya kuisapoti timu yake.
Mtazamaji wa UBA Kigoma, hiyo ndio hali halisi kuhusu mapokezi ya jezi mpya na utambulisho wa jezi mpya za vigogo wawili wa kabumbu Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga hapa mkoani Kigoma. Nikirejea kwako Bwana KB, wewe ni mfanyabiashara. Unaona ni jezi ya timu gani hasa imependezesha duka?
Jezi zote zimependezesha ofisi.
Hakuna zaidi iliyoshinda mwenzie.
Ila jezi ya Yanga isee imekuwa kiboko. Hususan jezi hii hapa nyeusi. Jezi hii nyeusi.
Sio kwamba wewe ni mwana Yanga.
Ikija kwenye swala la kazi, huwa ushabiki tunaweka pembeni, tunazungumzia ule uhalisia.
Kwa tathmini ya haraka haraka mpaka hapa tunafanya kipindi muda huu, ni jezi ya timu gani hasa imekupamba mfuko wako kwa maana ya maokoto?
Kwa maana ya maokoto, bado nitarudi kuitaja jezi ya wananchi Yanga, hususan jezi nyeusi hii hapa. Ni jezi ambayo inatembea, yani movement yake ni kubwa mno mpaka sasa.
Na hii ya rangi ya kijani?
Rangi ya kijani tunaiuza, lakini si sana kama ilivyo kwa nyeusi. Katika jezi hizi tatu ambazo wametoa, inaanza hii nyeusi, inafuata ya njano, afu kisha kijani kwa upande wa Yanga.
Unahisi kwa nini hii ya kijani haitoki sana au kwa sababu imetengenezwa kitenge?
Unajua hizi jezi zinafanyiwa tambo nyingi sana na unajua hizi timu ni wahasimu, wapinzani. Kwa hiyo namna jezi inavyotangazwa wakati mwingine ndivyo na soko lake linavyokuwa. Kwa hiyo jezi hii ya kijani kweli kama unavyosema, ukiingia mitandaoni inatangazwa kwamba ni kitenge na nini, lakini pia hizi jezi mbili, nyeusi hii na ile ya njano, ni jezi ambazo zimekuwa promoted na msanii mkubwa Diamond. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikasema hiyo pia imechangia Soko la hizi jezi kuwa kubwa.
Kwa upande wa Yanga jezi nyeusi ndio imetoka zaidi kuliko hizi zingine. Kwa upande wa Simba ni jezi gani ambayo imetoka zaidi?
Kwa upande wa Simba inaanza nyeupe, nyekundu kisha blue.
Kisha
Blue ile ya blue. Ya blue ninayo hapa hii. Kwa hiyo inaanza nyeupe, inafuata nyekundu hii, kisha inakuja blue.
Watu wengi sana wanaamini kuwa Kigoma ni mbali. Ilichukua muda gani baada ya jezi mpya kutambulishwa mpaka kufikia dukani kwako?
Ilitambulishwa nadhani usiku. Tuliipata ikafika na ndege asubuhi. Kwa hiyo ni wastani wa masaa kama 7 au 8.
Kwa hiyo unawaambiaje watu wanaoamini kwamba Kigoma ni mbali?
Na Kigoma inakuwa mbali kutokana na hali yetu ya kiuchumi au hali ya maisha. Lakini kiuhalisia si mbali. Kwa sababu ni masaa 3 tu na kuchukua kufika Dar es Salaam kwa ndege.
Swali la kizushi, kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na Kigoma kuelekea Dar es Salaam, wapi ni mbali?
Pote ni sawa, umbali ni ule ule.
Mtazamaji wa Uba Kigoma, hapo ndipo ninapoielewa ile kauli ya mkurugenzi mkuu wa chuo cha Ujiji Broadcasting Academy kwa maana ya Baruan Muhuza kwamba Kigoma ni mbali ukiwa wapi, kumbe hata Dar es Salaam ni mbali ukiwa Kigoma. KB, wakati tunaenda kumalizia kipindi, una neno gani kwa wabunifu wa jezi zote mbili kwa maana ya Simba Sport Club na Young African?
Naam. Neno langu ni kwamba waendelee kuongeza ubunifu. Waendelee kuongeza ubunifu kwa sababu ubunifu pia unachochea soko la bidhaa. Kwa hiyo waendelee kuongeza ubunifu. Ni kweli ubunifu waliofanya kwa jezi hizi mpya za msimu wa 24-25 ni mkubwa, lakini tunaamini kwamba wakiendelea kuongeza ubunifu itafanya soko la jezi kukua zaidi na zaidi.
Tumezungumzia kuhusu ubunifu. Ilikuwa na ulazima wote wabunifu wa jezi za Yanga kuweka alama ya 5 kwa maana ya zile goli walizompiga mtani wao msimu uliopita?
Ukizungumzia swala zima la ubunifu, mawazo huwa yagongani, ila kile anachokifikiria mbunifu na kikakubaliwa basi ndicho kitu. Kwa hiyo kwa jezi ya Yanga naweza nikasema ilikuwa ina maana kwa sababu uhasimu wa Simba na Yanga pia ni pamoja na kutupiana maneno na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Yanga kuweka idadi ya goli 5 alizomfunga mtani, nadhani kwao inawabariki sana, ndio maana wakaona waiweke kwenye jezi kama sehemu ya kumbukumbu pia.
Huo sio uchokozi.
Ndio maana ya uhasimu, lazima umchokoze mpinzani wako. Kuchukia kwake ndio raha yako. Kwa hiyo lazima umkele wakati mwingine ili wewe uendelee kuonekana kwamba uko juu yake.
Turudi kwenye jezi ya rangi ya kijani. Watu wengi sana wamekuwa wanaikosoa hii jezi kuanzia hapa maeneo ya mkononi kwenda maeneo ya shingoni kuelekea mkononi. Wewe kama mfanyabiashara unaona hiyo imekaaje?
Ni kweli, unajua kitu kizuri lazima kitafutiwe kasoro. Kama sehemu ya kuendelea pia kufanya nini? Kujifariji. Kwa hiyo kwa wapinzani hii swala wameita kitenge, lakini kibiashara sisi tunachokiangalia ni namna gani jezi ilivyopokelewa sokoni. Wao wakiweka kitenge sijui Mackenzie sijui nini, lakini watu wakaipokea vizuri sokoni, sisi kwetu tunapokea tu.
Maneno yamekuwa ni mengi sana huko mitaani, mitandaoni kwamba kwa nini wana Yanga wametumia rangi nyeupe katika jezi yao. Wewe unaona hiyo imekaaje?
Ni kweli na mimi nimefuatilia kwa ukaribu nikasikia namna watu walivyokuwa wanajaribu kulizungumzia jambo hilo. Yanga kama zilivyo taasisi zingine huwa zina rangi zake. Sasa kwa Yanga tumezoea kwamba kunakuwa kuna rangi ya njano, kuna nyeusi na kijani. Kwa hiyo ninadhani watu wanazungumza kwa sababu rangi nyeupe kwenye rangi za taasisi ya Young Africa hatukuzoea kuiona. Ndio tumeiona kwa mara ya kwanza. Kwa msimu uliopita ilikuwa ni nyeupe, lakini ilikuwa imenakshiwa gold, ambayo gold tena inakurudisha kwenye njano.
Turudi kwenye jezi za Simba. Mashabiki wengi sana mtandaoni ama mitaani wanalalamika kwamba wabunifu wa safari hii hawajaitendea haki jezi ya Simba. Wewe kama mfanyabiashara unasemaje?
Jezi ya Simba, unajua Simba na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kile wanachokiona kwa wapinzani wao ndicho kinachopelekea wao pia kupata nini? Doubt. Kwa hiyo mimi nadhani hawa Simba pia, kwa sababu Mwenye kandarasi ya kutengeneza jezi za Simba si lazima adesign yeye. Anaweza akatafuta designers wazuri wakubwa wakawa anafanya designing kutoka kwa wale, kisha yeye anafanya kufanya nini? Kuzalisha. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba labda ipo siku na wao watakuja watapata designer mzuri kama designer wa Yanga, kama tunavyomfahamu Bwana Sheria Ngowi, huwa anajitahidi kudesign jezi ambazo ni nzuri na watu wengi wanazifahamu na hata wana Simba wenyewe huwa wanalikubali hilo. Kwa hiyo tunaamini kwamba na Simba na wao itafikia wakati ambao watapata designer mzuri na wana Simba tuwe na subira, watakuja kupata kitu kizuri. Of course designing yake huwa ni designing za kawaida. Designing ni za kawaida, lakini kwa sababu jezi inakuwa ni mpya afu ni ya timu kubwa, basi tunaipokea na tunaipromote.
Na designers ni wa Yanga.
Designer wa Yanga kwa misimu takribani kama mitatu minne namfuatilia mimi, naona kila anapotoa jezi hapakosi jezi inayokuwa ni kali. Kwa hiyo naona anajitahidi na anafanya vizuri.
Wewe ni timu gani?
Mimi sina timu.
Unasoma na Yanga?
Mimi sio mwana Yanga, sio mwana Simba.
Wana Yanga kila wanapotoa jezi, mbunifu wao anakuwa na interview ya kuelezea jezi yake imebeba nini ama ujumbe gani. Kwa wana Simba haiko hivyo. Je, wewe kama mdau wa mpira unaona kwa wana Simba inahitajika iwe hivyo?
Of course, kwa sababu gani? Unajua designer anapokuwa akidesign ni wazi kwamba kila anachokiweka kinakuwa kina nini? Kina maana. Kwa hiyo kitendo kile cha Yanga kumpa special interview kwa ajili ya kuielezea jezi na pamoja na kuinadi, ile pia ni kitu kikubwa, kwa sababu hata mshabiki anakwenda kununua jezi anaweza akavutiwa na designing kwamba kitu fulani kimewekwa pale, ngoja nikanunue jezi hii. Kwa hiyo kuna wakati anaweza asizingatie rangi, ila akafuata maana iliyowekwa katika jezi fulani. Kwa hiyo ninaamini kwamba hata wanasimba siku wakipata designer mzuri, pasina shaka naamini kwamba na wao wataanza kuwa wanafanya interview ya designer kuelezea kila kitu anachokuwa amekiweka kwenye nini, kwenye jezi.
Pasina shaka mtazamaji wangu wa Uba Kigoma, naamini umemwelewa sana Bwana KB. Mimi na wewe yetu macho kufikia hiyo tarehe 3 ya Agosti 2024 pamoja na siku ya kilele ya wananchi tarehe 4 ya Agosti 2024. Tutaona ni nani atapendeza zaidi ya mwenzake, ni swala la muda tu. Bila kusahau kipindi hichi cha Kapu la Mtaa kimedhaminiwa na Ujiji Broadcasting Academy, kwa maana ya chuo cha utangazaji na uandishi wa habari kinachopatikana hapa mkoani Kigoma. Habari leo ni njema kwamba dirisha la usajili bado liko wazi. Karibu uungane na sisi. Mimi ni Rahma Bilali, tukutane katika kipindi kingine. Asante.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.